إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كمن بل بالجلال وعظيم السلطان كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك النوادي حوى محالحما على كل الشفاء وحد زحرته عستورة لتلقاها عروات عمروة. أما بعد، إخوة الإسلام عباد الله، يا إخوة الإيمان، enyi ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tabaraka alladhi biyadihi almulki wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ametukuka yule ambaye mwenye kumiliki ufalme kwa mikono yake, wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ndio wa huwa ala kulli shay'in qadir, na ni mweza wa kila kitu. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata, yeye ndiye ameumba umauti na uhai. Liyabluwakum ayyukum ahsan amala, ili kuwapeni mtihani kwenu nani mwenye vitendo vizuri. Wa huwa al-azizu al-ghafur, na yeye ni mwenye nguvu na mwenye kusamehe. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia maisha mafupi ya kuishi katika dunia hii. Lengo ni sisi tujitengenezee maisha marefu baada ya kufa. Na mtu atakapokufa ilo kaburi atakalopelekwa huenda ikawa ni jengo katika majengo ya watu wa peponi, au huenda ikawa ni shimo katika mashimo ya watu wa motoni.
Takbir.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna aradna al-amanata ala as-samawati Wal ardi wal jibal, hakika hii amana tuliipeleka mbinguni na ardhini na katika milima. Faabaina an yahmilnaha wa ashfaqina minha, wakashindwa kuichukua hii amana. Wa amalaha linsan, tukampa mwanadamu, innahu kana dhaluman jahula, hakika yeye ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga. Kwa nini ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga? Ni mwenye kujidhulumu na ni mjinga kwa sababu ameiacha hii amana, amana ambayo ni Qur'an, na Qur'an ni mwongozo wa watu wote ulimwengu mzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna aradna al-amanata ala as-samawat, anasema kuwa ya ban Adam, enyi wana Adam, a'tiu rabbaka, na mtii Mola wenu, fatusama aqilan, mtaitwa wenye akili, wala tawasi, na wala msimuasi, fatusama jahilan, mtaitwa wajinga. Na maana tukimuasi Allah jalla fi ula tutaitwa wajinga, ila tukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala tutaitwa wenye akili, tutaitwa wenye akili. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, kaifa takfuruna billah, vipi mnamkanusha Allah jalla fi ula, wa kuntum amwatan, na hali ya kuwa mlikuwa mmekufa, fa ahyakum, nikawapeni uhai, thumma yumitukum, kisha mtakufa, thumma yuhyikum, kisha nitawapeni uhai, thumma ilayhi turjaun, na kisha kwa Mola wenu mtarejea. Ndugu zangu katika imani, asli ya sisi binadamu tulikuwa hatupo katika dunia hii ila kwa neema yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo akatupa uhai katika dunia hii, na makusudia ya kutupa uhai katika dunia hii ili tumwabudu Allah jalla fi ula. Na maana ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kukatazika na makatazo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotukataza kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, haya maisha ya duniani ni maisha ya kupita. Kwani msemaji katika wasemaji ambaye ni Imam Shafii, Anasema kuwa inna lillahi ibadan futana, hakika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala wenye akili, talaqu dunya wa ghafu lfitana, wameiacha dunia kwa kuogopa fitina yake. Nadharu fiha falamma alimu, nadharu fiha falamma alimu, wakaiacha dunia, wakaiangalia dunia, wakajua kuwa hii dunia siyo kitu, siyo ya kuishi milele, ni ya kupita. Wama lhayata dunya illa matau lghurur, haikuwa hii dunia isipokuwa illa ni mapito. Kwa hiyo wakaiangalia hii dunia wakajua kwamba hii dunia ni ya mapito tu, hii dunia siyo kitu. Ndugu zangu katika imani, na Imam Shafii anaendelea kusema annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mal fiha sufuna. Annaha laysat lihayyin watana, wakaifanya dunia kuwa kama bahari au mto. Ja'aluha lujjatan wattakhadhu salih al-a'mal fiha sufuna. Na hao watu wenye akili waja wa Allah wakatenda matendo mema, wakafanya amali njema kuwa kama kivuko au daraja au jahazi la kuvuka kwenda ng'ambo ya pili, ya kuvuka kwenda ng'ambo ya pili. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama alhayata dunya illa matau lghurur, haikuwa hii dunia illa ni mapito. Na pia anasema kullu nafsin dhaikatul maut, kila nafsi lazima itakufa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekufa, tena yeye ni Habibullah Rasulullah, mtume wa Allah,
Msalie Mtume.
lakini amekufa. Na alivyokufa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Khattabi akasimama na upanga akatangaza, atakayesema Muhammad kafariki, kichwa chake halali yangu na mkata kichwa. Atakayesema Muhammad kafariki, kichwa chake halali yangu. Yani Umar alikuwa hatari, alikuwa akiogopeka. Yeye anaanza upanga alafu anafuatia maneno. Anaanza upanga kwanza, akishaanza upanga sasa ndo anaanza maneno. Na Umar alikuwa akiogopeka sana. Alikuwa akiogopeka sana. Ukimpinga mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi unayo kwa Umar. Kama siku moja kuna Muislamu na baina ya kafiri.
Kuna ugomvi fulani. Wakaenda sasa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaonekana yule Muislamu ndiyo alikuwa na makosa. Yule Muislamu akasema hapana, Mtume Muhammad ana sallallahu alaihi wasallam anapendelea, eti mimi ndo na makosa. Akamfuata Abu Bakar akamwambia Abu Bakar, ya Abu Bakar, mtume anapendelea, eti ananiambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ugomvi wetu mimi na kafiri, eti mimi ndo na makosa. Abu Bakar akamwambia Allahu ya'lam, Allahu wa rasul a'lam, Allah na mtume ndio mjuzi zaidi kwamba kwa nini amekwambia hivyo. Mtume na Allah anajua. Yule Muislamu akamfuata Umar, akamfuata Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Sasa alipomfuata Umar bin Khattab radhiallahu anhu, yule mtu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Mtume anapendelea, kuna ugomvi wetu mimi na kafiri, eti Mtume amesema eti mimi ndo na makosa katika hilo kosa, katika huo ugomvi wetu, eti mimi na makosa, Mtume anapendelea. Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamwambia yule mtu, subiri kidogo, subiri kidogo, nakuja. Umar bin Khattab radhiallahu anhu, Mtume Umar bin Khattab radhiallahu anhu akaingia ndani, akachukua upanga, akatoka nje, akataka kumchinja, kumkata kichwa yule mtu, na mtu akakimbia. Tujue ya kwamba Umar bin Khattab radhiallahu anhu yeye baada ya kuanza kwanza maneno, anaanza upanga. Akishaanza upanga anafuatia nini? Maneno. Kama hivyo akamwambia subiri kidogo, kumbe alikuwa anataka amchinje, amkate kichwa. Akachukua upanga akataka kumkata kichwa yule mtu, yule mtu kakimbia. Tuone jinsi gani Umar bin Khattab radhiallahu anhu alivyokuwa akiogopeka sana, na alikuwa anaogopeka sana. Watu walikuwa wakimwogopa sana. Ndugu zangu katika imani, basi Umar alivyosema hivyo, atakayesema Muhammad kafariki ninamkata kichwa, basi wote watu wakanyamaza kimya, kama hakuna mtu. Watu wote wakanyamaza kimya. Abubakar akaja na faras, akamkuta Umar ameshika upanga, uso umemkunjika bala. Umar ameshika upanga, uso umemkunjika bala, alafu watu kimya, umenyamaza, hakumwambia chochote. Akashuka juu ya faras, akaingia katika nyumba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha fariki. Alichokifanya yeye Abu Bakar, akambusu katika kipaji cha uso wake, alafu kisha ya hapo akatoka nje akasema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya ayuha nnas, enyi watu, ya ayuha nnas, enyi watu, faman kana ya'budu Muhammad, na mwenye kumwabudu Muhammad, fa inna Muhammad qad mat, Mtume Muhammad kisha fariki, kisha fariki. Faman kana ya'budu Allah, mwenye kumwabudu Allah, fa inna Allah hayyun la yamut, Allah subhanahu wa ta'ala afi, yupo milele. Allah subhanahu wa ta'ala alikuwepo na yupo na ataendelea kuwepo hata taqumu saa, mpaka kiyama kitakaposimama. Allah yupo. Abubakar alivyosema tu yale maneno, Umar pale pale akatupa upanga chini. Ukitaka Umar ugomvi wake uishe, mpige aya tu, ugomvi wake wote kuisha. Ndivyo alivyo Umar bin Khattabi radhiyallahu anhu. Ndivyo alivyo Umar bin Khattabi radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, alivyotupa upanga chini akamfuata Abubakar radhiallahu anhu, akamwambia, ya Abubakar, nimesahau kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kiumbe kama sisi, lazima atakufa. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar.